Tuanze kuzindua kiwanda kwanza, alafu tuone kile ambacho kipo ndani. Kikata utepe, makofi mengi sana anakuwa anapigwa. Mheshimiwa anakwenda kukata utepe sasa. Piga makofi mengi sana, makofi mengi sana. Makofi mengi sana. Unaona? Shughuli umeiona hiyo?
Ufumaji katika kiwanda hiki ambacho ni takriban wiki kama mbili tatu ndipo kilipoanzishwa, na kama unavyoona mbele yako ni watu mchanganyiko. Kwa hiyo ni kiwanda cha kipekee sana kwa jiji letu la Mbeya, kwa sababu kimechukua mchanganyiko wa aina zote. Yaani kama habari ya watu wenye ulemavu tumegusa watu wote. Utaona watu wenye ualbinism, lakini kama haitoshi utaona watu wenye uziwi, lakini kama haitoshi utaona watu wenye uoni hafifu, lakini kama haitoshi utaona watu wenye ulemavu wa viungo. Kwa hiyo ni kiwanda cha pekee na ni cha kwanza kwa jiji letu la Mbeya. Tumeanza jumla ya wanafunzi 15, lakini tulianza mafunzo moja kwa moja kwa ajili ya kutambua vifaa mbalimbali pale ndani na kuanza kazi rasmi. Na kwa sababu tulikuwa tumeanza darasa, tulisema darasa kiwanda, moja kwa moja tukaingia katika mchakato wa kuzalisha. Na kwa sababu hiyo basi, kwa siku hizi mbili tatu baada ya kupata taarifa kwamba mgeni rasmi utakuja kutuzindulia kiwanda chetu, basi tulifanya mchakato pia na kuandaa zawadi kidogo. Kwa hiyo tunaomba ukapokee kwa azma yote na uone kabisa kwamba ndio jitihada ambazo tumefanya ndani ya hizi siku mbili tatu, lakini tuwaahidi wana Mbeya wote kwamba kiwanda hiki kitakuwa ni kiwanda cha mfano na tutafanya mambo makubwa zaidi kwa sababu ya kazi ambayo tumeianza. Nafikiri tutakwenda kwa kazi kama hiyo ya Mama Tulia ambayo anaenda ya 5G. Kwa hiyo tuamini kabisa hivyo. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa kuchukua muda wako na niwashukuru viongozi wengine wote ambao mmehudhuria hapa kwa ajili ya kutusindikiza katika hafla hii. Mbeya safi!
Wafanyakazi wa hiki kiwanda. Kwanza nimefurahi sana kufika hapa. Nilikuwa sijui mambo yameboreshwa namna hii. Kwa hiyo niwapongeze sana sana kwa kazi nzuri vijana wa Tulia Trust, nawapongeza sana sana sana. Ndugu zangu, kiwanda hiki ni ushirikiano mkubwa tulionao kati ya Tulia Trust na TCC, kiwanda cha sigara. Na tumeshirikiana nao kwa maana ya kwanza tulipeleka wazo ili tuweze kuwafikia vijana wengi zaidi. Wote tunafahamu vijana wengi wanatafuta ajira, lakini sasa changamoto ni kubwa zaidi kwa vijana wenye ulemavu. Kwa hivyo tulizungumza nao, na kama mnavyoona hapo, huu ni mwanzo. Ni mwanzo kwa maana kwamba upo uwezekano wa vikawa vingi zaidi hapa, na nimefurahi kwamba kuna eneo pengine litaongezeka ili vijana wengi waje hapa. Kwa nini nimetaja watu wenye ulemavu? Hizi mashine huko ndani tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo, na ndio maana mwalimu amekuja kwa ajili ya kazi hii na atakuwepo kwa muda. Tutajitahidi hawa vijana wenye ulemavu, kila mmoja ajifunze mashine anayoweza kuendesha ili kiwanda hiki kizalishe ajira, lakini pia kimpatie yeye kipato, yeye na familia yake. Kwa hiyo hiyo ndio nia yetu, na tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa TCC ili tufike mahali ambapo tunaona kweli vijana tumeweza kuwasaidia. Sasa si kundi hilo tu la vijana litakalofaidika hapa kwenye mafunzo, lakini wako vijana wengine ambao bidhaa zinazotengenezwa hapa wao watazichukua waende wakatafute soko. Na kama mlivyoona bidhaa sasa hivi wanaanza tu, lakini mmeona mambo yalivyo mazuri hapa. Ni vitu ambavyo kwa kweli ni vya thamani ya juu sana, sio thamani ya kawaida, yani sio yale mambo ya kulipua lipua. Si mnaona hata jengo jamani namna lilivyokaa, yani mambo yale mazuri. Na hapa Mstahiki Meya alikuwa anaongea kuhusu skafu za Mbeya City zitatengenezwa hapa. Kwa hivyo wale wauzaji wa skafu zikitengenezwa, si ndio watakuja wanunue hapa ili na wao wakauze? Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba mlolongo wa faida ya kiwanda hiki ni mkubwa. Lakini pia mmeona aina ya zile table mats tunavyoweka mezani. Hizi zinazotengenezwa hapa ni za viwango vya juu, sio za plastiki, ni za nyuzi. Kwa hiyo ni nzito, ni nzuri na zina hadhi kwa kweli.
Zile ni zile ambazo unaenda kuzikuta maeneo fulani hivi. Sasa kule maeneo lazima awepo mtu wa kuzitoa hapa ili apeleke kule, kwa sababu hawa watakaokuwa wanafanya kazi hapa hawatafanya wao wenyewe biashara kila mahali. Kwa hivyo vijana wengi wataweza kujiajiri kupitia kiwanda hiki. Sasa nitoe wito kwanza kwa mwalimu wetu. Mwalimu wetu uko wapi mwalimu? Ili wakati unapigiwa makofi uwe na wewe. Mwalimu yuko wapi jamani? Mwalimu, nitumie fursa hii kumshukuru sana mwalimu kwa mafunzo anayoendelea kutoa hapa. Maana ndani ya kifupi tu hiki mmeona mashine zote zimeshakaa sawa humo ndani na tayari nimeshapewa zawadi ya vitu, baadhi ya vitu ambavyo vinatengenezwa hapa. Maana yake tutapiga hatua kwa haraka. Tunakushukuru mwalimu. Lakini nitoe wito sasa, kwa sababu hawa uliowafundisha mwanzo, ndio maana mzungumzaji ambaye ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu kwa hapa kwetu, kwa hapa Mbeya, amezungumza kwamba wanaojifunza wako mchanganyiko wa watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu, ili waweze kusaidiana katika shughuli mbalimbali, kutafuta malighafi zinazohitajika hapa. Pengine mtu atatakiwa kukimbia, kwa hiyo hawezi kwenda huyu mtu mwenye ulemavu, inabidi aende mwingine. Lakini wakati mwingine kwenye mafunzo nzuri wote wajifunze, ili anayesahau hapa atamkumbusha mwenzie. Sasa kwa sababu tunaamini viwanda vya namna hii vitakuwa vingi, hatutaweza kila siku kumleta mwalimu huku. Hawa baadaye watakuwa walimu wa vijana wengine.